Habari, ningependa nifundishe hatua tatu za kupata mahitaji kupitia ibada. Ibada ni moja ya funguo ambazo unaweza ukazitumia kupata mahitaji yako hasa ya mwilini. Sasa watu wengi hawajui hii funguo and therefore wanatumia muda mwingi kuomba maombi ya moja kwa moja. Mungu nipe nyumba, Mungu nipe hiki. By the way, uhitaji kuomba ili upewe, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yako. Ndio maana ndege wa angani hawalimi, hawapandi, lakini Mungu anawapatia kila kitu kwa sababu wamejua kitu kinaitwa ibada. Sasa nilifundisha kuhusiana na ibada, nikasema ibada sio kuingia kanisani Jumapili. Ibada ni kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Maanake ibada inaanzia huko nje, ofisini kwako, nyumbani kwako, unaishije na watoto wako, mke wako. Hiyo ndo ibada. Haleluya. That's why kuna mahali kwenye Biblia imeandikwa kwamba ikiwa mwanaume umepishana na mke wako, hata maombi yako ukiomba Mungu hawezi kuyajibu. Maana yake ni nini? Upo nje ya kitu kinaitwa ibada. Kwa sababu ibada sio swala la kwenda Jumapili na kuanza kuimba, kurukaruka pale juu madhabahuni. Hapana. Tunaenda tu kumalizia ibada. Ibada zetu tunakuwa tumeshazifanya wiki nzima huko. Amen. Sasa hili ni tatizo la watu wengi. That's why unaomba maombi ya nyumba ya ndoa hupati. Hupati kwa sababu umefeli kitu kimoja, kumpa Mungu ibada halisi. Sasa nikiwa kwenye redioni, kwenye kipindi cha redio, nilifundisha kiupana zaidi kuhusu maana ya ibada. Sasa leo nataka nifundishe hatua za kupata mahitaji ya mwilini kupitia ibada. Nitafundisha hatua tatu peke yake. Hatua ya kwanza ni kumfanya Mungu kuwa hitaji lako la kwanza. Ndio maana ukisoma ile Mathayo 6:33 inasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hivyo vingine mtazidishiwa. Mungu akiwa hitaji lako la kwanza, maana yake ni nini? Mahitaji yako mengine sio mahitaji tena. Hagai 2:6 inaweka wazi. Nadhani Hagai 2:6, yes. Ngoja nitafute nikusomee. Inaweka wazi kuhusiana na kuwa Mungu yeye ndo mmiliki wa kila kitu. Mungu ndo mmiliki wa kila kitu. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ukimpata Mungu umepata vitu vyake. Watu wengi sana hawamtafuti Mungu, wanatafuta vitu vyake. So hata maombi yao ni kama wanajaribu kumtongoza Mungu, kumshawishi, kumdanganya ili awape, kwa sababu cha kwanza hawana uhusiano naye. Ni sawa na ukutane na mtu ambaye huna uhusiano naye barabarani, alafu mwambie naomba simu yako niongee na mtu hapa. Ni ngumu sana kukupa, hata kama una azima tu. Vipi kuhusu kukupa kabisa iwe ya kwako? Hiyo ndo haiwezekani. Watu wengi wanafanya hivyo. So wanaenda kanisani kwa Mungu ambaye wala hawamjui, kwa Mungu ambaye hawana uhusiano naye. Wanadhani kukaa kanisani ndo ibada. Wanadhani kukaa kanisani, kuimba siku ya Jumapili ndo ibada. By the way, ni sehemu ya ibada na ni muhimu sana, kwa sababu maandiko yamesema tuitoe miili yetu kama dhabihu. Maana yake tuhudhurie, tuwepo. Huwezi ukawa nyumbani kwako alafu unasema mwili upo huko, haiwezekani. Hiyo ni roho, sio mwili. Mwili upo limited na location. Huwezi ukasema niko nyumbani kimwili na kanisani haiwezekani. Haiwezekani. Okay, why? Wewe ni mwanadamu, mwili unakuzuia. Hata Yesu akiwa hapa na mwili ule kama wa kwetu, alikuwa hawezi akawa maeneo mawili tofauti, unless otherwise yule mwingine sio mwili. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Ambacho tunajifunza cha kwanza, lazima ujue kumfanya Mungu kuwa hitaji lako la kwanza ndo njia ya kupata mahitaji yako. Watu wengi wanatoa sadaka hawaoni baraka, kwa sababu wanafikiri kutoa sadaka ni hatua ya kwanza. Hapana, ni hatua ya mwisho kabisa. So sadaka yako haina matokeo yoyote ikiwa Mungu sio hitaji lako la kwanza. Haiwezi kukusaidia chochote.
Kwa sababu ibada inaanza na kumfanya Mungu kuwa hitaji. Ni kweli hakuna ibada bila sadaka, lakini nataka nikwambie pia hakuna ibada ya kweli bila utii kwa huyo Mungu unayemwabudu. So Mungu akiwa hitaji lako la kwanza, sio uponyaji, sio miujiza, akiwa hitaji lako la kwanza, maana yake ni nini? Umefungua mlango wa Mungu kukusaidia. Akiwa hitaji lako la kwanza, maarifa yatakuwa jambo lako la kwanza. Ukiona upendi mafundisho kanisani, Mungu kwako sio hitaji la kwanza. Ni very simple. Ni rahisi sana. Yaani njia ya kumtafuta Mungu ni kupitia maarifa. Ndio maana Warumi 10:2 inazungumza nao wana juhudi ya kumtafuta huyu Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana nyingine, ukiwa na juhudi za kumtafuta Mungu kubadili makanisa kila mahali, alafu huna juhudi ya kutafuta maarifa, kutafuta mwalimu afundishaye, kuhani afundishaye, unatafuta miujiza, tunaangalia shuhuda, ameponywa kisukari, umeingia, amefanya kansa, umeingia, wewe bado hujaanza kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa kupitia kuhani afundishaye, yani maarifa. Unaponisikiliza hapa ndivyo Mungu namtafuta, kwa sababu huwezi ukawa na Mungu usiyemjua, hawezi kukusaidia. Mungu hatembeagi na watu wasiomjua. Ndio maana yeye mwenyewe anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawa ni watu wake, maana yake wameokoka, lakini shida yao hawana maarifa, wamekataa maarifa, wapo bize na vitu vya Mungu. Therefore Mungu sio hitaji lao la kwanza. Hiyo ni hatua namba 1. Hatua namba 2, muamini Mungu. By the way, huwezi ukafanya kazi na Mungu usiyemwamini, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa maana nyingine huhitaji kumuona. That's why imani inahitajika. Ni sawa na watu wengi sasa hivi makanisani. Ukitaka kuharibu kanisa, ukiwa ni mchungaji ukataka kuharibu kanisa, ambacho utafanya ni nini? Wageuze, geuza tu, kila mshirika akija, mtumishi, naomba uniangalizie, yani kiukweli sijisikii vizuri, naomba uniangalizie. Alafu na wewe kila siku, Bwana anasema, Bwana, unaharibu. Hawa watu hawatatofautisha kanisa na kwa mganga. Siku ambao watakwambia angalia na usipoona, kwa sababu huoni, kwa sababu unaona, si unaonyeshwa na Roho wa Mungu. Siku ambao hutaona ndio siku ambao wataenda kwa mganga pia kuangalia. Na watu wa namna hii hawanaga imani, ni ngumu sana, because sio kila kitu lazima utaona, na ukiona unategemea kuona ili uamini, tayari una imani. Tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Maandiko yanasema tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Huwezi pokea chochote pasipo na imani. Huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Waebrania 11:6. Na lolote unalolifanya pasipo imani ni dhambi. Sorry. Hallelujah. Hii ni jambo la kujifunza. Lolote unalofanya bila imani ni dhambi. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, nifupishe, ni kuwa sehemu ya kazi ya Mungu, au hakikisha ulicho nacho kinakuwa sehemu ya kazi ya Mungu. Kama ni fedha yako, usitegemee kupokea mahitaji na haijawa ibada ikiwa bado huyo Mungu unayemtumikia hajawa sehemu ya kile ulicho nacho. Kama ni mshahara wako, lazima ujue kuna fungu la kumi. Mungu usiyemtolea fungu la kumi sio Mungu wako. Ndio maana maandiko yanasema nini? Mnaniibia, anaita wezi watu ambao hawatoi fungu la kumi. Usitegemee kuwa na ulinzi kwenye fedha yako kama hutoi fungu la kumi. Usitegemee kuona matokeo kwenye maisha yako hasa ya kimahitaji kama umefeli kwenye eneo la kuwa sehemu ya kazi ya Mungu. Maana yake nini? Pengine ni madhabahuni, kuna namna unahusika pale madhabahuni, pengine maua, pengine kusafisha, pengine kudeki kanisani, kusafisha vyoo, lakini pia kitu kingine, kuwa msaada kwa wengine.
Maandiko yanasema Luka 6:38, toeni, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hapa watu wengi ndio wamefeli. Kama wewe sio msaada kwa mwanadamu yoyote chini ya hii jua, usitegemee kusaidiwa na Mungu. Ni ngumu sana kukubariki. Yaani msaada wowote namaanisha ushauri, matendo ya huruma, chochote kile ambacho ni kama yani Mungu akutumie kukifanya. Yaani ujue Mungu anataka nini kwa watu wake, awafanyie nini, alafu ufanye. Kama ufanye hivyo, kwa nini Mungu akupatie hayo mahitaji? God is not individual, God is generational. Yaani Mungu hafanyi mambo kwa mtu binafsi. Mungu anafanya mambo kwa kizazi. Ndio maana Ibrahimu anamwahidi, anasema nini? Kizazi chako, uzao wako nitawapa nchi hii. Mungu hafanyagi kitu kwa mtu mmoja. Mungu anawazaga vizazi na vizazi. Na hata shetani ukienda kwa mganga lazima akuingize kwenye agano. Hilo agano halitaishia kwako, vizazi na vizazi. Haleluya. Lazima ujue kwamba chochote unachokipata kama hakijahusika kwenye kazi ya Mungu, hakina ulinzi wa Mungu. Na therefore hakiwezi kujimultiply, hakiwezi kuzaa na kuzaa na kuzaa. Unahitaji mahitaji kutoka kwa Mungu, lazima ufaulu hapa. Ukifaulu hapa, Mungu atafungua milango ya kukubariki kwa sababu anajua wewe ni baraka kwa wengine. Hizi ni hatua. Haleluya. Mungu atusaidie kuelewa. So kama hujafanyika baraka kwa wengine bado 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 sana. So kuna watu ambao wanaruka hizi hatua. Ukiruka hizi hatua huwezi kuona matokeo. Yaani kuna mtu Mungu sio hitaji lake la kwanza, lakini anatoa sadaka kila siku, fungu la kumi kila siku, lakini huyo huyo wala hana muda na huyo Mungu. Yaani maisha yake yanaonyesha waza ya mtii huyo Mungu. Ukishaishi hivyo, maana yake umefeli kwenye eneo la ibada. So hata sadaka yako ukitoa bado haijawa ibada. Sio kila sadaka unayotoa ni ibada. No, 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 no. Kuna aina ya maisha utaishi ambayo yatakufanya Mungu asione ibada kwenye maisha yako. Ndio maana ilifika wakati hata kwenye Agano la Kale Mungu akasema nimechoka mafuta yenu, akakataa sadaka walizokuwa wanatoa kwa sababu mioyo yao ilikuwa imeharibika. Sadaka ni moyo, sio.